Wakenya tukuange serious. Unajua sahi kuna mafuriko, vitu zingine tuache kuni tuache. Watu wanadedi na mafuriko, alafu mtu anapost ati protest are disrupting our lives. Ako kutoa maji ndani ya BMW na ndoo ya red. Hiyo hata ijaniua. Kuna comment sasa ati you should buy a car first before buying a house. Amekunywa maji ndani ya Demio yake. Kidogo kidogo wanakufa. Ati maandamano haisaidii. Sahii gari yake ijipeleka maandamano haisaidii. Sahii gari yake imejipeleka Gorogoni kutoka West. Ati Ruto two terms. Amepatana na madresi yake tao. Ruto ametujengea affordable houses. Amepatana na nyumba yake ikienda. Amepatana na nyumba yake ikienda tao. Gen Z don't have work to do. Aliacha gari parking. Saa hii hajui iko wapi. Haya. Sakaja two term. Analala kama mermaid. Hizo komenti zingine endeni mujisomee, sitawasomea zote. Huko ukiingia utasahau tuko na mafuriko, na sio kupenda kwetu. Sisi hata hatuna ubaya, ni watu wanatuua.
Hebu tuongee kidogo as a nation. Sijui nani ako in charge ya kutengeneza drainage system. Sijui nani pia anafaa kuwa akisaidia the families that have been affected by the floods that are going on right now. But najua kuna mtu, na huyo mtu nataka kumuuliza with all due disrespect, are you mad? Are you blind? Are you stupid? Are you slow? Tuambie shida yako ni gani? Because I don't understand mbona akili yako imelala kama msolobo haijaguzwaguzwa. Watu wanateseka na hakuna kitu inaendelea. And whole national crisis and nothing is going on, and you are chosen for these seats. You're supposed to be helping people. Umelalisha tu matako. What the fuck is going on? Hampendi kuongeleshwa. Mkiongeleshwa mnakuwa sensitive kama maclits. Mna squat tu mapolisi wakujie mtu hapa na Land Rover. Mkituma hiyo Land Rover mtume na logbook ya jina yangu ikae hapa kwangu. 'Cause what the fuck is wrong with you? Msaidie Wakenya wenzenyu. What the fuck?
Vile sahii Kenya tunaendelea, Uganda sasa kujeni mchukue Indian Ocean. Tuko sawa. Tuko na ocean yetu manze. Tuko sawa, kujeni mchukue Indian Ocean. Sisi tuko na Singapore jo. Tuko na Singapore jo. Tuko na Singapore jo. Eh? Ni mbaya si ati nini. Alafu Mungu jo. Ile mambo ya gari yenye nilikuomba, toa gari alafu nipe feri sasa. Juu sasa hapa gari haiwezi kimbia. Sasa inataka feri ama meli Mungu. Pale nilikuomba manze. Eh? Ah, ni mbaya. Ukiwa kiongozi, punguza bangi na sigara.
Jana mvua ile imenyesha Kenya nzima, pale Nairobi watu 18 imethibitishwa leo wamekufa. Na ndio hiyo William Ruto anasema anataka kupeleka Kenya Singapore. Kwani Singapore itaenda kupelekwa watu wamekufa wote? Amesema amechukua Nairobi ndio aweze kutengeneza Ikuwe kama Singapore. Sisi tunatuma rambirambi zetu kwa wale ambao wamepatwa na msiba huo, lakini tumwambie William Ruto na yule gavana Sakaja, kwa sababu ni mwingine, akili zake ni wizi. Wanasema you be judged by the company that you keep. So ukiona William Ruto wanaenda wanashikana na Sakaja, ujue hawa ni waporaji wawili.
Bwana, watu ya Nairobi are seeing things we only see in Kano. Eh? The only difference is that for the people of Kano, the floods always come with a lot of fish that can feed the whole of Nairobi for a full financial year. Eh? The worst realization is that there is no rescue services for the Nairobians stuck in the floods and in the roofs of their cars. Eh? What a joke of leaders. Omera, make sure your vote counts in 2027. So swim to the nearest IEBC station today and register as a voter because we shall sweep them the way the floods are sweeping us and our cars. Uwinja maber.
Morio mamu, hakuna kungoja mat tena, ni bota hadi Ronga mtu wangu. Unaona? Hadi Ronga. Na hii nini amekalia hii? Amepata pia kwa kaboti. Watu wako prepared hapa nje, wewe usitake jua.
Umesema tuko wapi? Umesema tuko wapi? Tuko Singapore. Hii ni mbaya. Tumefika Singapore eh? Hii ni mbaya. Walifanya nini? Walifunga nini? Mambo live. Aye. Unasema aje mzee? Noma noma kabisa, mambo ni live kabisa. Nairobi, Kenya, tupo live, angalia. Mambo live.
Ah, siku hizi tunaishi kwa ocean. Na mkate kavu huko. Naonaje? Swimming. Swimming, swimming. Therapy ya miguu. Hapana. Kachai April. Kachai, kachai. Kachai, kachai. Vitu zinakanga hivyo maji all over. Ndio kunaitwa Mwihokos. Mwihokos. Oh yeah.
Kwani wanapitia pale kwa nini? Ona basi ikipelekwa. Ona basi. Ndio hiyo, ndio hiyo. Woo! Ndio hiyo. Iko na watu. Na iko na watu.
Wapi? Gai ule asipite.
Alafu unajua ule inaweza muangukia.
Sasa hii ni situation yenye iko Nairobi sahi. Sasa hii ni nyumba. Lakini ona kitu ina float wallahi. Ker ker ker. Sasa we, Uria, wewe utalala sitting room. Yeah. Mulale sitting room juu. Sasa room yangu ni full. Mulale sitting room. Sasa mtafloat tu. Mulale sitting room. Room yangu iko full. Sasa Fabian, utalala hapa. Uzuri utakuwa una float tu. Hii haina shida. Haina shida, mna float tu. Ona meza. Haki ya Mungu. Hey. Sasa mimi sijui nalala wapi. Imagine tumefika kwa nyumba Nairobi. Tumefika kwa nyumba Nairobi. Tumepata nyumba yetu ndio. Na niko na marafiki wengi sasa, wengine watalala hapa. So, ona, Fabi, utakuwa una float tu pale. Sasa ukitaka kusongesha Torele TV. Sasa hii ni ile wanasemanga kuna siku utaamuka na ujipate uko nje ya ndani. Nje ya ndani. Ona nimulike. Wewe, kitchen mrefu. Sasa hii ni washroom yangu. Hiyo ni washroom. Alafu kitchen yangu ndio hii. Ogerwa mano bichu. Sasa ogerchi kabit ak ikwek ya kasit akinye. Ni mzuri hata juu mait beek barak. Sasa acha nikwambie kitu. Wa. Hey.
Na basi.
Basi ilikuwa na watu. Eh, ilikuwa na watu. Ilikuwa na watu.